Asante kwa kuwa karibu na sisi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, bila kusahau kwamba tarehe 22 Disemba tunaenda kutimiza miaka 4 ya Icon Online TV.
Wewe umeingia ukakabidhiwa
Nimekabidhiwa na nesi aliyekuwa kule wodini. Kwa hiyo amenikabidhi kule wodini, akanikabidhi na ufunguo wa dawa.
wa dawa. Na wewe ngoja tuende taratibu doctor. Mimi nikija hapa najua vitu vingi. Haya, sasa hivi wewe umekabidhiwa, si ndio? Kule. Lakini ukapewa na ufunguo. Na wewe kesho ukija hapo unafanyaje? Anayekuja kukutoa anakutolea saa ngapi?
Anatoa saa 2.
Anakutolea kule juu kwenye wodi.
Wa kule ni tofauti na wa huku. Wa kule akishanitoa kule na mimi nakuja kukabidhi sasa kwamba usiku kuna dawa kadhaa.
Wapi umesaini wewe hapo umepokea dawa hizi na hizi na hizi na hizi? Wapi? Leja yako inayokuonyesha sasa hivi tunapanda domia nini nini iko wapi hiyo leja uliyopokea? Tunaendesha kweli hiyo dokta hospitali kwa staili?
Yaani King kuna
Yaani nisikilize, hii si ndo dawa zako za siku ambazo wagonjwa usiku unatakiwa hapo. Kwa nini wewe unapokelea ufunguo barabarani? Kwa nini wewe unapokelea ufunguo kule kwenye wodi? Unakuja kuingia hapa kwenye dawa. Halafu na huyu wa kesho naye staili ile ile. Nauliza, hii kompyuta tumefunga kwa ajili ya nini? Si mfumo. Ina maana mtu wa asubuhi hapa anatoa dawa bila kupokea mfumo wa daktari. Sasa kwa nini jioni mnatumia manual halafu hamna stock? Sawa, tuchukue hizi dawa za hapa zinatokaga manual, si ndio? Wapi reji inayoonyesha tunapanda ndo 100 hapa sasa hivi? Wewe unajua dawa zilizoko hapa. Ina maana na wakesho naye atakuja atikise dawa ajue humu kuna nini. Kama wewe umekabidhiwa, yaani mnakabidhiana funguo kienyeji design yote, tunaweza kwenda kwenye. Kama huyu amekabidhiwa ufunguo kule store, na yeye kesho asubuhi akimaliza wanakabidhiana funguo. Hiyo ni halali, hata wewe unaona ni halali. Sasa hivi ukiulizwa dawa zilizoko humu ndani unazijua? Eti. Kwa nini? Kwani hata kwenye manyo kabla ya mfumo sikuwa tunatumia manyo?
Yaani utaratibu aliopewa ni kwamba anayekuwa zamu usiku wodi ya wanaume anakuwa ni supervisor usiku.
Sikunakuwa na reje book. Eh?
Walipewa kwamba wataandaliwa dawa zinawekwa kwenye box kwa ajili ya usiku tu.
Kule. Nakuuliza swali. Wewe huwezi kuja kuchukua dawa humu usiku.
Ilikuwa ni kwamba kama ingekuwa hivyo funguo anaondoka nazo wodi ya
Kwa nini asiondoke nazo huyu mwenye mfumo? Ili yeye asubuhi sana jua dawa zilizoko wodi ya wazazi zilitoka kwenye mfumo huu.
huyu. Yeah.
Na hizi zilitoka kwenye mfumo huu, anaondoka na ufunguo wake anawachia kwenye box. Si ndio utaratibu? Sasa nyie mnakabidhiana duka, yani store hivi hivi kienyeji, hamna hata ulipo sign reja hivi. Huyu kesho anakuja kuprove vipi hizi dawa? Kwamba huyu hakuja kuchukua, ana funguo, ana kila kitu. Hatukusemi wewe ni mwizi, au sio? Hatukusemi wewe ni mwizi. Lakini kwa mfano likiondoka na haka sasa hivi, kesho atakuuliza kale ka box kako wapi? Si unamwambia tu simple, nilitoa. Una mashine ya EFD ya kutolea dawa hapo wewe unayoitumia kwenye mzunguko wako usiku. Una mfumo si ndio huu ambao umezimwa. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Tuko kwenye eneo la hospitali ambalo ndipo magari yote ya halmashauri tunatumia kupaki hapa kwa sasa, kwa sababu hata halmashauri tunatumia baadhi ya majengo ya hospitali. Lakini unaweza kuona halmashauri yetu ina magari zaidi ya 10. Ndio kitu ambacho nililalamika jana. Tuna magari zaidi ya 10. Hapa tulipo kuna gari 3 peke yake. Gari ya TASAFU, gari ya DMO na gari ya chanjo. Magari ya wakuu wa idara yote hayapo Nzera. Kwa maana hiyo yote yamewashwa, yamerudisha watu kwenda kulala Geita. Kilomita 50 kwa day, kwa siku. Yani kilomita 50. Maana yake kwenda na kurudi 100. Zikifanya kazi kwa mwezi tunatumia sijui ni kama lita ngapi kwa mwezi za mafuta. Kwa hiyo eneo hili ndio unaweza ukaona magari yote kama nilivyolalamika jana hayapo, yamerudisha watu kwenda kulala. Maana yake ni kama wamekiuka lile agizo la Mheshimiwa Rais la kuhamia katika hospitali ya wilaya na makao makuu ya halmashauri kuwa Nzera.
Asante kwa kuendelea kukaa karibu na sisi, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Nikushukuru tu wewe unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon Online TV.